Yeah. Kumbukumbu na nyaraka hapa, historia yetu tusiache ipotee. Oh. Yeah. Unajua kumbukumbu si jambo gumu, kinachohitajika ni moyo na utayari. Shuleni Mwenge tangu zamani walihifadhi historia kwa moyo wa thamani. Kuna siku ya albamu tunafungua kurasa, picha za walimu, wanafunzi na viongozi.
Kuta pia sijui hata kama wanajua wanatakiwa wafanye nini. Kama tuna wanahabari lakini bado tuna ukata wa habari kwenye eneo husika. Tena sio ukata tu, tuna ukame wa habari. Tulitegemea leo hii wao ndio wanatuibulia maeneo, wanatengeneza vitu, yani wanatuchimbulia mpaka tunashangaa. Kwa hiyo ukisema hata hizi taasisi zetu, mfano tuseme kwamba tuandike hata historia ya taasisi zetu, tulipotoka na hapa tulipo, hatupati chochote. Shule moja hapo mwanafunzi wao alikuwa the best student University of Dar es Salaam. Shule yao nao wakaposti kwenye mahafali, wanampa zawadi, wakitangaza pia akimalizana na University of Dar es Salaam, wameandaa sherehe kwa ajili yake, wanakuja kumpokea shuleni na zawadi yake tena. Kwenye peji ya mkuu wa shule, huyo jamaa alimposti kabisa huyo mwanafunzi. Kwa hiyo jamaa wao wakaona kwamba huyu tukimleta kwanza atabrandi shule yetu,
Yaani kweli?
kwamba sisi ndio tumemfua, tumemwandaa vizuri mpaka ameenda University of Dar es Salaam, amekuwa the best student.
Eh bwana. Mhm.
Yaani sisi kwenye kumbukumbu hakuna.
Hakuna kabisa.
Yaani kwamba tunatakiwa pia serikali ingeona namna ya kutuhamasisha. Nakumbuka hata shule ya Olevo niliyosoma ya dini, taratibu pia mzuri sana.
Ndio.
Wakija wanafunzi wapya wanakuwa wanawaonyesha video za mwaka ulioisha, kama ni mahafali wanaonyesha form 4 walioondoka mwaka huu. Unakuta kabisa mikanda wanaonyesha kwenye ukumbi.
Ndio.
Kulikuwa na mamikanda fulani hivi ya kizamani, wanayaonyesha pale kwa watu wanakuwa wanashangaa mahafali kumbe ndio inafanyikaga hivi.
Ne.
Kwa upande tena wa michezo, kama kulikuwa na ligi ya wanafunzi wanaonyesha baadhi ya mechi tuklipu tufupi tufupi.
Mm.
Kwa hiyo form 1 pale wanakuwa wanashangaa shangaa, wanaielewa shule ilikotoka.
Mhm.
Hilo liliwezekana kwa sababu kunakuwa na kumbukumbu.
Ni kweli, ni kweli. Mhm.
Lakini sasa mimi napenda kujifunza kwa haraka sana, au wanahabari wengine wao hawajifunzi.
Eh.
Tu wameondoka wachezaji waenda kwenye michezo, hakuna chochote, na tuko kwenye magrupu mengi tu tumeunganishwa. Ukigeukia ukutana kuna kundi, lakini wao hata hawajajua hilo. Kwa mfano mimi mpaka niliwahi kukutana na yule mwanahabari wetu hapo, tukaongea naye, mimi nikamtumia ile makala ya kipindi fulani, jamaa akawa ananiuliza, si mko mbali? Sasa kwa nini yeye asifanye hivyo? Chap, yani una adapt haraka sana. Yaani tunatakiwa pia serikali ingeona namna ya kutuhamasisha.
Tusizipoteze picha na sauti, tusizifute jana, leo, kesho zetu, historia yetu, tuhifadhi kumbukumbu zetu, urithi wetu kwa watoto wetu, vizazi vyetu. Tukihifadhi leo, kesho itajua tulikuwa nani, tulikotoka. MwAnA kWeTu upo, kumbuka siku ya albamu ya shule. Kumbukumbu ni daraja kutoka jana kupitia leo kwenda kesho. Hifadhi picha, hifadhi sauti, hifadhi historia, kwa sababu kesho itazungumza juu yetu. Yeah. Kumbukumbu zetu, urithi wetu.